Maji Rungwe Natural Spring Water. Kunywa maji ya Rungwe, maji halisi kutoka Siukula pembezoni mwa mlima Rungwe. Kunywa maji sio tu kwa ajili ya kuburudisha koo lako. Ndiyo maana unahitaji kunywa maji kwa wingi kuondoa kiu na kuwa na mwili wenye siha na afya njema. Yanapatikana kwa ujazo wa nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 12 na lita 20. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0736 601 622 au 0767 383 853 na namba 0655 283 853 au tuandikie kwa barua pepe yetu majirungwe@gmail.com.
Kweli nikiri kwamba mradi unasuasua, hatujaenda kwa kasi ile ambayo inatakiwa, kwa sababu changamoto nyingi nyingi ambazo zimetokea kwa nini mradi unasuasua. Lakini ni juzi tu kikao ambacho kimefanyika Dodoma, waziri alitoa maagizo ya kuwasha vijiji vitatu kwa kila wilaya na utekelezaji umeanza, na tunategemea ndani ya wiki mpaka Jumapili vitakuwa vimewashwa vijiji vitatu vitatu kwa kila wilaya. Changamoto kubwa imekuwa ni upatikanaji wa matirio, upatikanaji wa vifaa kwa mkandarasi vimekuwa vikisuasua sana kuja. Hii imetokana na uzalishaji kuwa mdogo kwenye viwanda vyetu vya ndani, lakini pia baadhi ya matirio ambayo yanazalishwa ndani yamekuwa hayana ubora. Nikikumbuka mwaka jana tulipokea nguzo 960 kutoka kampuni mojawapo ya kuzalisha nguzo, na mimi nikiwa nikiongoza genge la kwenda kukagua nguzo hizo. Kwa sisi tunakagua nguzo, unakagua 10% ya nguzo, kama zinapita basi consignment inakuwa imepita, lakini zile nguzo zilikuwa hazina ubora. Zile nguzo unazikataa mara moja pale pale. Lakini baadaye tukafanya kuchunguza nguzo moja moja, zikapatikana nguzo 247 baada ya 960. Kwa hiyo changamoto kubwa ya kukamilisha mradi huu kwa wakati imekuwa ni upatikanaji wa vifaa vya mradi.
Tatizo lilianza tangu wakandarasi kupewa zabuni. Wakandarasi wengine wamepewa zabuni, uwezo wao ni mdogo na wamepewa maeneo makubwa. Kusingizia habari ya vifaa, sasa kama vifaa umepewa pesa vile vile na uchelewesha pesa vile vile. Sio kusema kwamba vifaa vimechelewa. Sasa kama vifaa vimechelewa ni kosa lako wewe. Si juu ya mkandarasi kuleta vifaa. Wakandarasi kama wa Rukwa kapewa mikoa minne. Mimi ndo niko kamati ya nishati na madini. Kapewa mikoa minne. Sasa utekelezaji ataweza kweli kudumu kweli na vijiji vyetu vya Rukwa vyote umeme? Kama jimbo langu la Nkasi ni vijiji vyote. Amesuasua na anawasha vijiji ambavyo viko kilomita 3, kilomita 4 kutoka kwenye umeme wa REA 2. Hawezi kumaliza kwa wakati. Hawezi. Hata ukimwambia tawasha vijiji 6 au 7 kwa wiki, hawezi. Tukubaliane, hawezi. Ni lazima aongeze wafanyakazi na aongeze kasi ya kuleta nguzo katika mkoa wa Rukwa.
Ukienda pale Tamasenga unakuta kuna transformer, kuna umeme, lakini umeme pale hauwaki. Umeme unaenda Pito, Pito unatokea pale pale Tamasenga. Sasa najiuliza kwa nini wasiwashe umeme kwanza Tamasenga? Ukienda pale Katumba Azimio transformer ipo mwaka wa pili. Na nguzo zipo chini pale, lakini kuzisambaza pale wananchi wapate umeme na wenyewe haiwezekani. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyekiti, hebu tusaidie jambo. Na huyu bwana tujibu. Kwa nini umeme ambao umefika kaengeza pale transformer iko pale, umeme hauwaki? Sasa mnaenda kuanza vijiji vingine vipya wakati na vijiji vya zamani transformer zipo, miundombinu yote ipo, mnashindwa kushusha umeme ili uweze kuwaka. Sasa mimi napata shida kidogo. Kila lingine la mwisho angenisaidia kurekebisha hapa. Nimeona manispaa ya Sumbawanga mjini kanitajia Katindi, Nyengere, sijui sasa mimi ni mbunge wa jimbo ile, sijui vijiji. Labda ungenisaidia ni vijiji gani ambavyo mmevifungia umeme na umeme mwaka. Maana naona hapa mmefunga
Mitaa ni mitaa.
mitaa. Lakini la mwisho mheshimiwa, umeme uliowekwa kama ni nguzo, kama ni nyumba 25 mwaka juzi mpaka mwaka huu hakuna umeme uliowekewa kwa wananchi wengine. Na jambo hili mheshimiwa waziri alipokuja hapa akatoa ahadi kwenye mkutano kwamba Sumbawanga hii imezungukwa na vijiji ambavyo ukienda mfano Ntendo, ukienda Lua, ukienda hapa Moro juu, wote wanalipa umeme kwa bei ya TANESCO. Sasa mimi napata shida kidogo. Ukitoka ngambo kidogo pale unakutana kwa ukienda kwa Malocha analipa shilingi 27,000 kuingiza umeme. Wakija kwangu analipa shilingi 200,000, karibu 300,000. Sasa ndio manispaa, lakini imezungukwa na vijiji, manispaa ni Sumbawanga mjini pamoja na vijiji vyake. Sasa mheshimiwa waziri akaahidi Kwamba vijiji vyote vinavyozunguka ndani hii mji wa Sumbawanga wawekewe umeme kwa bei ya REA, lakini mpaka leo umeme haupo.
Sasa vijiji vyote hivyo na vijiji vingine pia katika mikoa mingine vinaendelezwa kupitia REA inayoitwa densification. Maana yake ni kwamba vilipata scope ya vilijengwa scope ya umeme ya msongo mkubwa na kuwekwa transformer, lakini zile LT umeme ya msongo mdogo haukusambazwa vijijini. Kwa hivyo vimetengwa, havijachangamana na REA 3 ambayo inaendelea sasa hivi. Hivyo vipo kwenye REA inayoitwa densification ambapo mpaka sasa hivi sisi tunafuatilia na imeanza kwenye mikoa michache kama Kibaha, kama mkoa wa Pwani.
Maana serikali imefanya juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba tunapata umeme vijiji vyote, ili basi viwanda vyetu viweze kufanya kazi sambamba na uzalishaji wa mazao ambao ni malighafi. Lakini sasa kati ya vijiji 111 ambavyo vilipaswa kupata umeme kufikia Juni mwaka huu 2019, sasa hivi tunazungumzia vijiji 23. Je, hii itawezekana? Na changamoto bado ni nyingi sana kwetu sisi mkoa wa Rukwa. Sasa hivi ni msimu wa mvua na mvua kali zitakuja hivi karibuni. Hii itafifisha hata hizi juhudi za kupunguza hivi vijiji. Kwa hiyo tutakapofika huo mwezi Juni, huenda tutakuwa hata robo hatujafika. Kwa hali hii niseme tu wazi, huyu mkandarasi na Kuro Investment mimi naona uwezo wake ni mdogo, lakini pia eneo amepewa ni kubwa sana. Huyu anashughulikia mkoa mzima. Vijiji tulivyo navyo ni 339 katika halmashauri zetu zote ndani ya mkoa wetu. Sasa hapa ni lazima wizara ifanye kitu. Huyu mkandarasi mimi niseme tu wazi, ikifika huo mwisho wa mkataba wake hatutakubali tena kuendelea na mkataba mwingine.